Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihil amin Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Mwanzo tuwashukuru sana wenyeji wetu kwa ukarimu wenu kutukaribisha hapa kwenu, jazakumullahu khairan. Na kadhalika tushukuru subra yenu kwa kukaa kutusikiliza wakati hali ya hewa iko hivi, mashallah, kama alivyosema mzee, na rutuba, lakini alhamdulillah kwa subra yenu Allah atawalipa. Allah subhanahu wa ta'ala amemtumiliza mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ili awabainishie watu kile alichokiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake, awatoe kutoka katika kiza cha kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, awaongoze katika nuru ya kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akalisimamia hilo, haki ya kulisimamia, kuanzia aanze kutumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza kabisa walilolisikia Makuraish kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qulu la ilaha illa Allah tuflihu, semeni la ilaha illa Allah mutafaulu. Na hii ndiyo tauhid. Akawalingania katika kuwa hakuna anayeabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akaendelea na da'wa yake Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Makka miaka 13, na takriban robo tatu ya Qur'an imeteremka katika wakati wa Makka. Ndani yake ukitizama Allah subhanahu wa ta'ala, maudhu anayozungumzia ni ya tauhid na kukataza kutokamana na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala sana. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea na da'wa namna hii mpaka alipoelekezwa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala kufanya hijra kutoka Makka kuelekea wapi? Madina. Wengi wetu ambao tuisoma Qur'an na twachunguza jambo laitwa as-suwar al-makkiyya na suwar al-madaniyya. Kuna sura sio zilizoshuka Makka, zilishuka wakati akiwa Makka Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuna sura zilizoshuka wakati alipokwenda Madina, ni baada ya hijra. Kwa hiyo zile zilizoshuka Makka maana yake ni kabla ya hijra, na zile zilizoshuka Madina maana yake ni baada ya hijra, hata kama zimeshuka nje ya Madina. Kuna sura inaitwa Suratu Muhammad, katika msafu mwingine inaitwa Suratul Qital. Suratu Muhammad ndani yake Allah subhanahu wa ta'ala sema fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika walilmu'minina walmu'minat. Hii aya ukiizingatia makini, Allah subhanahu wa ta'ala amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fa'lam, jua, ajifunze na ajue annahu la ilaha illa Allah, ajifunze tauhid. Wakati yuko wapi? Madina. Yeye mwenyewe ameisomesha tauhid miaka 13 Makka, aenda Madina, bado Allah subhanahu wa ta'ala amwambia fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Kwa sisi min babi aula kuwa tuhitajia kila siku kuisoma tauhid, tuhitajia kila siku kuijua hii ni shirk ili tujiepushe nayo. Na lau kama utaisoma kisawasawa tauhid na ukaijua hii ni shirk, utajikuta kuna mambo mingi sana pengine ulikuwa ukiyafanya kumbe ya makosa, kumbe haya mambo yalikuwa ya kupeleka mahali pabaya, lakini haya huwezi kuyafahamu mpaka uyasome. Allah subhanahu wa ta'ala akatuamrisha sisi ummati Muhammad kumheshimu sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kutukuza yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika aya nyingi za Qur'an utasikia ayyuhalladhina amanu atii'u Allah wa atii'u ar-rasul. Akatuamrisha kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Bali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in, hatoamini mmoja wenu, haitakamilika imani ya mmoja wenu mpaka mimi anipende zaidi kuliko mzazi wake, kuliko mtoto wake, bali kuliko watu wote. Iwe wa kwanza kabisa utakayemtanguliza katika viumbe kwenye mahaba nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na masahaba hili wakalisimamia, wakawa masahaba ni wabora katika wale waliomtii Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali walikuwa hawatangulizi kauli ya mtu yoyote zaidi ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndivyo walivyoishi masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakawa ni watetezi wanaoitetea sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kiasi cha kuwa ukisoma baadhi ya maneno walioyazungumza masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuitetea sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam utashangaa. Wakaja tabi'in wakafuata mkondo wa masahaba katika kumheshimu Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuyaheshimu aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zile karne bora zikapita, kila zama zikisonga mbele na watu wabadilika, kila watu wakiwa mbali na nuru ya ilmu waliokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hali za watu zabadilika, ikafikia mpaka tuishi katika asri ya fitan, kiasi cha kuwa leo waweza kumwona mtu afanye istihza na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na yale aliyokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam pasi na kujali, wala hana habari. Wewe waweza kumwambia mtu kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema moja mbili tatu, asema lakini hikma yake ni nini? Kwa nini asema hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati wasoma kwenye Qur'an, wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Sisi hatuna khiari. Atakapotuambia Allah jambo na mtume wake sallallahu alaihi wasallam akatuambia jambo, hatuna khiari sisi isipokuwa lazima tufanye nini? Tukubali na kufuata. Ni wajibu juu yetu kufuata, na tuamini kuwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam hawezi kutuamrisha isipokuwa kile ambacho kina kheri na sisi, na yeye ndiye mfano bora kwetu sisi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Na ndio maana utaona mifano hii kwa masahaba ya ajabu. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam awasalisha masahaba, mara akatoa viatu vyake, sababu ni sunna kuswali kwa viatu katika sehemu ambayo kuswali kwa viatu. Akatoa viatu vyake akavitupa kando. Masahaba wote waliokuwa nyuma yake wameswali kwa viatu wakatoa viatu vyao bila ya kuuliza, wakavitupa kando. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomaliza swala, falamma sarafa qala ma hamalakum ala hadha, kitu gani kimewapelekea nyinyi kutoa viatu? Qalu ya Rasulullah ra'aynaka alqaitana alayka falqaina ni'alana, sisi tunkuona wewe ukitoa viatu vyako na sisi tukatoa viatu vyetu tukaviweka kando. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la, mimi Jibril amenijuza kuwa viatu vyangu vina nini? Vina uchafu, vina najis, ndio maana nikatoa. Lakini hii ya kuonyesha namna gani masahaba walikuwa haraka katika kumfuata na kumkubali maamrisho yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukisoma aya ya suratul Maida, Allah subhanahu wa ta'ala aliposema innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali ash-shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun innama yuridu ash-shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha fi al-khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikri llahi wa 'anis salah fahal antum muntahun. Hii aya iliposhuka kulikuwa na masahaba wamekaa katika vikao wanwa pombe, kwa sababu haijashuka hukumu ya uharamu. Wamekaa hivi, wametiliwa kwenye vikombe zile pombe, na mmoja awanywesha, waambiwa imeshuka aya kuharamisha hili jambo mnalolifanya. Wakasomewa aya innamal khamru wal maisir mpaka mwisho, mpaka fahal antum muntahun. Pale pale masahaba wakamwaga kilichoko mkononi mwao, Wakasema intahaina, intahaina, tumekoma ya Rabbi, tumekoma, kwisha. Pale pale sura katika kumuitikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hili lina mifano mingi sana kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kufariki aliandaa jeshi linalojulikana kama jeshi la Usama, Usama ibn Zaid. Zaid bin Harith ambaye ni maula wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliuawa katika Ghazwat Mu'ta alipotumwa yeye na wenzake na masahaba kwenda kupambana na Waroma. Waliporudi Mtume sallallahu alaihi wasallam akaandaa jeshi, akamweka kijana Zaid ibn Harith ambaye Zaid alikuwa umri wake na miaka 17, kijana mdogo sana. Nyuma yake amesimama Abu Bakar na Umar, Uthman na Ali, mfano wa hao masahaba wakubwa. Kijana mdogo aongoza jeshi, yeye ndio amiri. Kabla ya jeshi kuondoka, wapata habari ya nini? Kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam afariki. Aingia Abu Bakr as-Siddiq, apewa bai'a kwa yeye ndio nani? Khalifa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar jambo la kwanza kabisa asema, mimi naandaa jeshi lile aliloliandaa Mtume sallallahu alaihi wasallam liende likapambane na Waroma. Masahaba waambia, ya khalifata Rasulillah, kuna watu wamertadi, wametoka katika Uislamu, tutakana mwanzo tuanze na hawa warudi katika Uislamu. Kuna watu wankataa kutoa zaka, kuna watu wamefanya kadha, wamefanya kadha. Wewe waondoa jeshi likapambane na makafiri nje aswa, na wakati ndani ya boma letu sisi tuna matatizo mengi. Kuna maneno nataka niwasomee ya Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, kisha tujipime sisi na walivyokuwa masahaba. Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda yaqul, aliwajibu alipoambiwa kuwa mbona upeleke jeshi kule, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesimamisha bendera ya jeshi akafariki, kwa hivyo lile jeshi alijakwenda, wewe ungeanza na hawa mwanzo kisha wale baadaye. Qala lastu tarikan shay'an kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'malu bihi illa amiltu bihi, siwezi kuacha chochote ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikitendea kazi isipokuwa mimi nitakifanyia kazi. Wa inni akhsha au wa inni la akhsha in taraktu shay'an min amrihi an azigh, mimi naogopa nikiwacha chochote kile katika amri aliyokuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam nisije nikapotea. Sijui mafahamu maneno. Naogopa sana niwache chochote ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam amekiwacha na amekufundisha nisije nikapotea mimi. Lile jeshi akaliandaa akaliondoa. Masahaba wasema subhanallah, kila kabila la Waarabu lililokuwa na nia ya kuritadi walipoona lile jeshi la pita wakasema, lau kama angelikuwa ni dhaifu yule asingeondoa jeshi akapigana na adui. Kwa hivyo bado hii serikali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ina nguvu, afadhali tubakie katika Uislamu wetu. Ikawa ni sababu ya watu kubakia. Huyu ni Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu warda. Leo sisi mangapi katika amri waambiwa amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha wengine wakafanya istihza na amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibn Battah rahimahullah ta'ala, nitamalizia na maneno yake akifanya taaliq ya haya maneno ya Abu Bakr as-Siddiq, akasema hadha ya ikhwani, huyu enyi ndugu zanguni, as-Siddiq al-akbar, ndiye yule mkweli mkubwa kabisa. As-Siddiq al-akbar yatakhawafu ala nafsihi min az-zayghi, ajiogopea nafsi yake kutokamana na kupotea na kupinda. In huwa khalafa shay'an min amri nabihi sallallahu alaihi wasallam, ikiwa atakhalifu jambo moja tu chochote kile katika amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Famadha asa an yakuna fi zamanin adha ahluhu yastahzi'una binabiyihim wa biawamirihi, basi itakuwaje hali ya zama ya watu ambao wamekuwa wafanya istihzai na maamrisho ya mtume wao sallallahu alaihi wasallam. Wayatabahawna bimukhalafatihi, bali wajivunia kumkhalifu mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi wanapenda kutoa mifano hai, kama wewe ili mmoja wao ukimbie huko, usikubali kwa huko. Mtume sallallahu alaihi wasallam kila Ijumaa akitoa khutba, kuna maneno alikuwa akiyakariri kwa hasira sana, akisema fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi an-nar. Haya maneno kila Ijumaa ayakariri mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Hivi ukiambiwa uchague moja katika mawili, mmoja asema kullu bid'atin dalala, hayo maneno nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wa pili akasimama upande wa pili akasema laisa kullu bid'atin dalala, sio kila bid'a ni upotofu. Akasimama upande wa pili. Wewe enda na yupi wewe? Ha? Wewe na huyo? Sasa wangapi ambao hawaendi na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hili? Wangapi? Wangapi katika watu? Haya, nitawapeni mfano. Sasa hivi tuko katika msimu wa kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hili jambo ni moja katika yale aliyozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kullu bid'atin dalala. Jamaa wakasema la, laysa kullu bid'atin dalala. Lakini akitoa khutba ya Ijumaa hapa juu ya mimbari yasema kullu bid'a fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin, akishuka chini asema nini? Kuna bid'a hasana, bid'a sayyi'a. Hapa juu usema kullu habibi, hapa chini wagawanya. Hawa wamekhalifu amri ya nani? Je, hawakhalifu amri hii kisha wakajipiga kifua kuwa tutaendelea hata mkatukataza tutafanya? Mimi nimeshangaa karibuni kumsikia mmoja akisema wallahi, asema lau kama Mtume sallallahu alaihi wasallam atasema la tahtafilu bimaulidi lahtafaltu. Hata akasema hadithi ije sahihi iseme msifanye ihtifali hii, msisherekee mazazi yangu, tutafanya. Hata akasema hivyo. Kaifa yuflihun, utafaulu vipi wewe wakati Allah subhanahu wa ta'ala ashakwambia kuhusu mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wa in tuti'uhu tahtadu, mkimtii huyu mtume alayhi salatu wassalam mtaongoka. Hakuna yoyote katika viumbe ambaye una dhamana na guarantee kuwa utaongoka ukimfuata katika kile alilokuja nalo isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake, peke yake. Yeye peke yake ndio Allah ametoa guarantee, wa in tuti'uhu tahtadu wa ati'u Allah wa ati'u ar-rasul la'allakum tuflihun. Mtiini Allah na mumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili mpate kufaulu. Ikiwa wewe kweli wataka kufaulu, basi huyu mtume wako sallallahu alaihi wasallam mtizame vile alivyofanya na wewe fanya, kuwa nyuma yake. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu atupa wasia, sahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ametuhusia akasema, khudhu biwasiyati ibn ummi abdin, huyu kijana huyu chukueni wasia wake. Amelelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibn Mas'ud amelelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kiasi cha kuwa alikuwa akiingia nyumbani kwake mpaka watu wakifikiria yeye ni katika familia ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum, nyinyi fuateni musizue, mshatoshelezwa, fuateni tu. Na Imamu Malik rahimahullah katika kuyaweka wazi zaidi haya maneno akasema, man ibtadaa fil islami bid'atan yaraha hasana, yoyote mwenye kuzua uzushi katika Uislamu akauona ule uzushi ni mwema ni mzuri, faqad zaama anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam khana risala, huyo atakuwa amedai kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefanya khiana, hakufikisha ujumbe kikamilifu. Kwa nini? Lianna Allah yaqul alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimewakamilishieni nyinyi dini yenu. Fama lam yakun yawmaidhin dinan, kile ambacho hakikuwa dini wakati ikishuka hii aya, falan yakuna alyawma dina, haiwezi kuwa leo ni dini, haiwezekani. Chukua jambo moja kwa akili yako ndugu yangu Muislamu, hakuna jambo la kheri ambalo sisi tutamtangulia nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni heshima kubwa sana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ukisema hivyo.
Ikiwa kuna ibada ambayo ilikuwa ina kheri, angeanza nayo nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ndiye mcha Mungu kuliko sote, hatuwezi kumfikia katika jambo lolote la ibada alayhi salatu wassalam. Kwa ikiwa kuna jambo ambalo hakulifanya katika ibada, itakuwa lile jambo halina kheri na sisi, tuachaneni nalo, tumfuate nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tuishi katika asri ya ajabu. Mazungumzo haya ninayoyazungumza hapa sasa hivi, nawaambieni ndugu zangu, wazee wangu, mfuateni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waambie yule, waona yule mpotofu yule apoteza watu. Sasa sijui yule muongofu yasema nini. Ikiwa anayekuambia wewe mfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila alichokuja nacho mfuate, usiongeze, usisongee mbele yake. La tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi, usisongee mbele ya Allah na mtume wake. Wewe fuata nyuma tu, kila alichokifanya fanya, usiwache sunna zake. Hata kama ile sunna yaona ni mustahabu, yapendekezwa, jaribu kwa kadri ya vile weza kuwa kama yeye. Funga Jumatatu na Alhamisi, swali swala za sunna za kablia na baadia, fanya haya mambo ya kheri, usiyawache. Asema yule apoteza watu bwana, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa ikiwa huyu apoteza watu, yule anayewaongoza watu awaelekeze katika lipi, ikiwa si kumfuata mtume wetu sallallahu alaihi wasallam? Wenyewe Waswahili wasema akili kichwani mwako, wewe na akili yako. Yule anayekwambia wewe usimuombe yoyote isipokuwa Allah peke yake, usimwabudu yoyote isipokuwa Allah, katika dini yako usimfuate yoyote isipokuwa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alichokuja nacho wewe fuata, ambacho hakukifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ibada wachana nacho. Kweli utapotea kufanya hivyo? Allah subhanahu wa ta'ala asema faman ittaba'a hudaya fala yadhillu wala yashqa, mwenye kuufuata uongofu nilioteremsha kwa mtume wangu haiwezekani kupotea wala hatopata tabu. Mimi nina guarantee kama hiyo, watakunibabaisha, ambao sina shaka nayo, nimepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wa la tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tadhakkarun. Atuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala kutuambia fuateni yale mlioteremshiwa nyinyi kutoka kwa Mola wenu mlezi Allah subhanahu, wala msifuate wowote wasiokuwa Allah subhanahu, wowote achaneni nao. Kisha leo ananiambia nikifuata njia hii mimi ninapotea, haiwezekani, kwa sababu hivi ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyotuelekeza na hivi ndivyo alivyotuelekeza mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Hadithi al-Irbad ibn Sari an ashab as-sunan, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozungumza hii hali ya umma ya ikhtilaf, ya watu kugongana na nini, akawaambia masafa, innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira. Maradhi sio yataka dawa, dawa yake ni nini? Fa alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di 'addu 'alayha bin-nawajid, ziumeni sunna zangu kwa magego. Maana yake nini? Haya ndio meno yaliyo na nguvu kuliko meno yote. Kwa hivyo ziumeni, hata kichwa kikitoka na kitoke, lakini nitashikamana na yale alikuwa nayo nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hii ndiyo dawa ya haya maradhi ya ikhtilafi leo katika umma. Wachana hivi, angalia, akikwambia mtu yoyote jambo fulani ni ibada, mwambie taratibu, alifanya mtume wangu kipenzi changu sallallahu alaihi wasallam hivi? Hakufanya, basi baki nalo wewe. Mimi nataka la huyu niliamrishwa kumfuata. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Utapata double. Yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum, Allah atawapendeni mkimfuata mtume sallallahu alaihi wasallam na atawasameheni madhambi yenu. Sasa kila mmoja wetu ana jukumu lake. Nenda katafute Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuko vipi, ibada zake. Nenda kamsome mtume wako sallallahu alaihi wasallam. Utakuja kuulizwa wewe ukifa, man nabiyyu ma taqulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum. Katika maswali matatu utakaulizwa kaburini, mmoja utaulizwa kuhusu nani? Huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe wamjua vipi? Wakati uko duniani hutaka kujua hata jina lake na babake na babu yake, huna habari naye. Leo watoto wetu ukauliza wachezaji mipira wajua wote kwa majina, pengine na mshahara wanaolipwa na kila kitu.
Lakini mwambie mtoto, hebu nitajie majina ya watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hebu nitajie makhalifa wanne. Kuna mmoja aliuliza makhalifa wanne, asema al-Malikul Quddus salam. Wallahi mnaona ile clip ya sambazo, hajui hata Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali hawajui. Na hii ni taksir kubwa sana. Kwa tumsomeni Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha tumfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndipo tutakapofaulu. Barakallahu fikum. Nasallallahu yaj'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu alaihi wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, astaghfiruka wa atubu ilayk.